Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nimekuja mbele yenu baada ya kupata simu nyingi sana na watu wengi sana wameniambia, Sheikh, endelea kutupa madini hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa inshallah, mimi kikubwa ninachotaka kutoka kwenu ni dua tu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema adduau mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Kwa ibada bila dua haiwezi kutimia kama kuwa ni ibada. Kwa na mimi nakuombeni sana mtuombeeni dua ili Mwenyezi Mungu apate kutupa afya, tupate kutoa madini kama haya insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nitakuletea swala hii ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam kumtekea rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Ibrahim alipata habari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuna mtume atakuja, ni mtume wa mwisho anaitwa Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu habari za mtume Muhammad zilikuwa tayari zimeshatajwa kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi, hata katika baadhi ya suhufi walikuwa tayari yameshatajwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata Nabii Ibrahim alisikia na alipata habari kwamba kuna mtume wa mwisho wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume ambaye amebashiriwa jina lake ni Ahmad, yani Muhammad. Kwa Nabii Ibrahimu alipopata habari hiyo akasema, basi mimi sitofika katika miaka hiyo, lakini sasa nitampa zawadi gani Mtume Muhammad? Lazima nimwombe dua. Kwa Nabii Ibrahimu ndivyo akaomba dua kumswalia Mtume Muhammad kupitia swala hii. Kwa na wewe ukiomba dua zako kupitia swala hii ya Mtume, kwanza Allah atakufungua na Allah atakupa kile unachokitaka, lakini pia utakuwa umemuiga Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam katika kumswalia Mtume Muhammad, na utapata fadhila kubwa na utapata daraja kubwa sana. Hii ni swala ya ajabu kabisa na hujawahi kusikia hata siku moja swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isome mara 10 tu kwa siku. Swala ya Mtume isome mara 10 tu kwa siku, haijaweka wakati maalum, lakini isipite siku bila kusoma swala hii ya Mtume mara 10. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungua inshallah. Swala inasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa Adama wa Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa man bainahum minan nabiyina wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Narudia tena, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa Adama wa Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa man bainahum minan nabiyina wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Narudia tena mara tatu. Dua inasema hivi, swala ya Mtume: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llahi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa Adama wa Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa man bainahum minan nabiyina wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Inshallah, soma swala hii ya Mtume Muhammad aliyosomewa na Nabiullah Ibrahim mara 10 tu kwa siku. Kisha fanya hivyo, omba dua yako, kisha baada hapo kwa muda wa wakati wowote, haikutajwa muda maalumu, insha Allah, Allah atakupa kile unachomuomba. Dumisha kila siku swala ya Mtume, usifanye siku moja siku mbili kisha ukaacha. Hapana, muombe kila siku, kwa sababu Allah anapenda kuombwa. Kwa na wewe muombe kila siku, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya nyepesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.